Kutoka hapa Magu na tunashirikiana kwa pamoja kwa maana ya chama na serikali wilaya ya Magu na Busega. Kwa tuko pamoja sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza tukushukuru kwa kuja. Wakati wote umekuwa ukija Magu, lakini wakati wote tumekuwa tukizungumza pale bungeni namna ya kuweza kuboresha sheria na kanuni mbalimbali kwa ajili ya kuwapa unafuu wavuvi wetu. Na mimi ni kushukuru na niendelee kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kukuteua wewe, sababu wewe taaluma yako ni mvuvi, ili uweze kushughulikia mambo ya wavuvi. Kwa hiyo nina imani kwamba upele umepata mkunaji, sababu upo. Sisi ni viongozi wa watu, lakini niseme tu na mimi declare interest kwamba mimi nilikuwa mvuvi na nimeanza kuvua nikiwa darasa la 5. Mzee alikuwa mvuvi, anavua mpaka Ijumaa, Jumamosi anapiga pombe na Jumapili. Sisi na sisi tunatoka shule Ijumaa jioni unakimbia ziwani, unavua, na Jumamosi, Jumatatu, Jumapili huvui, unarudi shuleni. Kwa mimi pia ni mvuvi. Najua hali ilivyo na hawa wadau tunafahamiana vizuri. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza tulipata dhoruba kubwa, lakini ni kwa sababu ya serikali kutuweka katika msingi wake ili baadaye uvuvi huu uwe endelevu kwa vizazi vilivyopo na vijavyo, kwa sababu hali tuliyokuwa tumefikia ilikuwa sio nzuri sana. Tunashukuru sasa kwamba serikali imeamua kuja na aina nyingine ya kuweza kuwasaidia wavuvi ili waweze kuboresha uvuvi wao na uvuvi uwe endelevu, wavue kibiashara. Serikali sasa imekuja na mpango wa kuwaunganisha na mabenki ili wawe wafanyabiashara wanaofikiri, sio wafanyabiashara waliozoea. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ambayo imeona wavuvi hao waweze kukopeshwa, kwa sababu ilikuwa sio rahisi mvuvi mmoja mmoja kukopeshwa. Yako mambo machache ambayo sisi wawakilishi wa watu tunayapata kutoka kwa wadau. Yasikilizeni, yafanyeni kazi, sababu ni mvuvi. Unaweza zikawepo tafiti mbalimbali, lakini zipo zingine ambazo haziwezi kuleta tija sana. Kwa mfano, kanuni ya macho 26 badala ya 78 ndiyo itakayowafikisha tena umaskini wavuvi hawa, kwa sababu sisi tuwe uvua macho 26 yanapaswa yavuliwe kwenye maji mafupi sana, ambako ndiko mazalia ya samaki. Ukiyapeleka juu, ukipeleka hizo nyavu juu, zinajisokota. Sasa sina uhakika wataalamu wetu walipokuwa wanafanya field, walikwenda kweli wakafanya field kwenye maji hayo marefu kwa macho 26, kwa sababu tunapata tabu, wavuvi wanapata tabu. Sisi sasa hivi tumekuwa watunzaji, kwa maana wa kutunza samaki, kufuga samaki, lakini wanaonufaika na samaki zetu ni watu wa Kenya na Uganda ambao wanavua macho 72. Na hili Mheshimiwa Naibu Waziri halihitaji tochi. Ndio maana viwanda Uganda vinaongezeka, sisi tukiwa na viwanda vingi. Haya yaoneni. Ni kama ambavyo Mheshimiwa Rais na wabunge waliposhauri serikali kulegeza sheria nyingi kwenye swala la madini. Leo tunakusanya fedha nyingi kuliko tulivyokuwa tunakusanya zamani. Ziko kanuni sasa hizi, zitazameni, hazina athari. Athari ni mambo ya timba, athari ni inchi 5 kushuka chini, lakini inchi 6 kwenda juu macho 72 hayana athari. Hiyo mimi nakuhakikishia, huo ni ushauri wa sisi viongozi tunaotumwa na watu ambao wanakesha kila siku. Lakini kuna ushauri wa vitabu nao hatuwezi kupingana nao sana, lakini mutazame kwa sababu ni wakulisi, kwa sababu sheria hizi zingine hizi tumezilisi kutoka kwa wakoloni. Waingereza walituletea ambao wana maziwa, wana mabwawa wale. Hauwezi kulinganisha na sisi tu wenye maziwa. Wana mabwawa, wametunga sheria zilingane na mabwawa yao. Tuwe na mtazamo, tusiwe na msimamo. Kwa nilikuwa na shauri hili Mheshimiwa Naibu Waziri, tuangalie tuone namna ya kuweza kusaidia wavuvi. Mwisho, Ninajua wanasiasa watu na mwisho na mwisho kabisa. Mwisho. Mwisho, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni waombe wadau ambao ni wanaushirika, ambao serikali imeona kwamba ili muweze kupata mikopo lazima muwe kwenye ushirika. Niwaombe, ninajua nia yenu ni kwamba mnapojiunga kwenye ushirika, mnapokopeshwa mnufaike leo. Hakuna formula duniani ya ushirika, haiko hivyo duniani kote. Walioanzisha ushirika hawakunufaika wakati huo. Unapoanzisha ushirika lazima ukopeshwe, uvumilie kwanza, uwe mwaminifu kwa kurejesha ili uweze kukopeshwa kikubwa zaidi, kwa sababu leo unaweza kukopeshwa kidogo ukaridhika nacho, usirudishe, kesho usikopeshwe na ukazuia wengine kwa nini kukopeshwa. Kwa naomba tuvumilie na tuwe waaminifu. Hii ni njia ya kukukomboa wewe. Wote matajiri duniani hakuna aliyetajirika bila kukopa, hata aliyerithi naye alikopa baba yake. Kwa niwaombe sana jambo hili ndugu zangu, tuangalie ni nafasi ambayo tumepewa. Rais ameona kwamba komboe wanyonge kupitia ushirika, kupitia umoja wao muweze kukopa bila kuambiwa dhamana ya nyumba. Tukitazamana hapa sasa hivi hakuna mvuvi ambaye ana nyumba bora ya kuweza kupata milioni 100. Yupo? Hayupo. Kwa hiyo niwaombe sana hili jambo jamani, tulifanyie kazi. Baada ya kusema hayo, sisemi mwisho kabisa, niishie hapo na washukuru sana.